Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Msalu TV katika kipindi chako cha Nature, ambapo katika kipindi hiki huwa tunaweza kuzungumzia mambo yote yanayohusu elimu. Lakini pia katika kipindi hiki leo tumeweza kumtembelea bwana mmoja ambaye anaweza kutengeneza vitabu. Pia ataweza kujitambulisha na kutuambia yeye anaitwa nani na anafanya kazi gani.
Kwa majina naitwa John Steven. Mimi ni mwandishi wa vitabu lakini pia ni public speaker kwa maana ya mzungumzaji, na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba watu ambao wanazaliwa duniani wanafanya mambo makubwa kabla hawajaondoka duniani.
Labda nini wewe hasa lengo lako la kuanzisha kutengeneza vitabu? Labda ulishawahi kusoma kuna kitabu ukaona kwamba huyu mtu ametengeneza hiki kitabu ili kuwasaidia watu, lakini kuna lengo moja hajafanikisha, na wewe ukaamua kwanza kutengeneza vitabu ukajua kwamba kuna lengo utaweza kulifanikisha mbeleni ili kuwasaidia watu.
Kwanza kabisa unatakiwa kujua kwamba kuna aina nane za elimu ambazo watu wanatakiwa wapewe, lakini changamoto ni kwamba shule na vyuo vinatoa aina mbili tu za elimu, wanapima aina mbili tu za ufahamu. Kwa hiyo lengo langu la kuandika vitabu ni kwa ajili ya kuwasaidia watu kuweza kupata aina nyingine ambazo hazifundishwi shuleni. Ndio maana nimeamua niandike vitabu.
Labda kuna kitabu chochote ambacho wewe ulishawahi kukitengeneza na ukaona hiki kimewasaidia watu, ambapo kuna elimu labda shuleni haitolewi lakini kuna wengine wamesaidiwa, na unaweza ukatuambia labda jina la hicho kitabu ni jina gani, na labda toka umekitengeneza hicho kitabu ambapo wewe umeona kuna fursa ambazo watu wamezipata kutokana na hicho kitabu ni watu wangapi, labda unaweza ukatupa asilimia.
Kitabu changu nilichokiandika kinaitwa Umezaliwa Kufanikiwa, Kuishi Maskini ni Maamuzi Yako. Kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba katika shule zote na katika vyuo vyote elimu ya pesa haifundishwi shuleni. Kwa hiyo tunachojaribu kukifanya ni kwa ajili ni kuleta elimu ambayo haifundishwi shuleni, tunajaribu kuwapatia watu kupitia vitabu ambavyo tunaviandika. Na vitabu hivi vimeleta matokeo makubwa sana. Kwa mfano, wakati nimeandika kitabu changu hichi, kuna bwana mmoja alinipigia simu na akaniambia alikuwa anategemea apate milioni 20 ili afungue supermarket, na alikuwa tayari ana shilingi milioni 9. Kwa hiyo baada ya kusoma kitabu changu aliniambia, kaka, umenipa elimu ambayo nilifikiri siwezi kuanza, lakini kesho ninaenda kuanza, nitafungua supermarket yangu. Na ni kweli amefungua na sasa hivi anafanya vizuri sana sokoni. Kwa hiyo elimu kama hizi huwa hazipatikani shuleni, lakini kupitia waandishi wa vitabu mbalimbali watu wanaweza kujifunza na wakafanya mambo makubwa duniani.
Na kuna kitabu kingine ambacho umeweza kutengeneza kikawasaidia watu tofauti na hiki Umezaliwa Kufanikiwa?
Ndio, kitabu ambacho niliwahi kuandika kinaitwa Geti la Mtaa. Hichi ni kitabu ambacho kinawasaidia watu kutoka shuleni na vyuoni kuingia mitaani. Yaani ni jinsi gani mtu anaweza akatoka shuleni na kuingia mtaani, kwa sababu elimu ya shuleni haina uhalisia halisi katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo kitabu hichi nacho kimeweza kusaidia watu wengi sana, hasa watu ambao wanahitimu vyuo vikuu pamoja na shule za sekondari na msingi, wanaweza kukitumia kwa kuweza kujua ni jinsi gani wanaweza kukabiliana na changamoto zilizopo mtaani.
Na hicho kitabu ambacho uliweza kukitengeneza wewe ambacho umeliita Geti la Mtaa, ni mwaka gani labda ulitengeneza, na ulishawahi kutembelea labda baadhi ya shule ukawaonyesha hicho kitabu na watu wakaweza kununua?
Kitabu hicho nimekiandika mwaka 2017 ndipo nilipokipublish na kinauzika Tanzania nzima. Kwa hiyo modality ya kukiuza sitembelei shule wala vyuo, kinapatikana bookshop zote Tanzania. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakihitaji anaweza kutembelea bookshops na akakipata, na kitamsaidia katika kujua ni jinsi gani anaweza kukabiliana na changamoto zilizopo mtaani.
Kwa hiyo mpaka sasa ni vitabu viwili ambavyo umeweza kuvitengeneza tu, au kuna vitabu vingine ambavyo ulishawahi kuvitengeneza?
Nimetengeneza kwa maana ya uandishi nimeandika vitabu vingi, lakini kwa maana ya kupublish nimepublish vitabu viwili tu kwa sasa, lakini bado ninategemea nitapublish vitabu vingi. Hata mwaka huu nitatoa kitabu kingine kizuri sana ambacho kitawasaidia watu wengi katika nchi yetu.
Labda nini hasa malengo yako ya hapo baadaye, baada ya wewe sasa kuona kwamba hivi vitabu unavyovitengeneza vinawasaidia watu pamoja na vijana na wale watu wote ambao labda wengine hawajui kusoma, hawajui labda nitasoma nini mimi labda niweze kufanikiwa?
Kwa mtu ambaye hajui kusoma, kuna njia nyingine ambayo nafikiria nitakuja nayo ya kutengeneza audiobooks, kwa maana ya Kutengeneza kitabu cha sauti. Kwa hiyo ninafikiri ana uwanja mpana kama hajui kusoma akasikiliza, na hii itamsaidia sana hata yule ambaye hana muda wa kusoma, kwa maana anaweza akachukua audio akawa anasikiliza pale ambapo anakuwa ana nafasi ya kusikiliza.
Mpaka sasa hivi labda ni miaka mingapi toka umeanza kutengeneza kitabu umeshaifikisha?
Uandishi wa vitabu ni maisha yangu. Kwa hiyo mimi nimeanza kuandika nikiwa na miaka 15. Nimeanza kupenda kuandika, na nilikuwa ninaandika story ndogo ndogo na kuzisambaza kwa watu. Kwa hiyo siwezi nikasema exactly ni lini nimeanza, lakini nahisi uandishi na mimi ni kitu kimoja. Kwa hiyo inawezekana miaka yangu na uandishi tuko sawa.
Mpaka sasa kwa hiyo tuseme umetoa vitabu viwili ambavyo vimeweza kuwasaidia watu, na wewe kwa matumaini yako labda unatarajia sasa kutoa vitabu ambavyo vitakuwa vina audio kuwasaidia watu labda ambao hawajui kusoma na wanahitaji kujifunza. Na mpaka sasa tuseme labda ni miaka mingi imeshapita toka umeanza kutengeneza vitabu. Mpaka sasa labda changamoto zipi ambazo umekutana nazo wewe hapo na unaona labda naweza nikazisema hizi kwa watu na wakaweza kunisaidia mimi?
Changamoto ya kwanza haiko kwa watu, iko kwangu mwenyewe, kwa sababu katika kuandika kuna uandishi wa tunatumia njia mbili. Tunaandika kwa kutumia akili, lakini pia tunaandika kwa kutumia moyo. Watu wengi sana huwa wanatumia akili, hawatumii moyo. Sasa mpaka ninatoa kitabu, maana yake hivi vitu viwili lazima vinishawishi kwamba hichi kitu lazima nikitoe. Na ndio maana vitabu ambavyo naandika vinaleta impact, kwa sababu ninatumia hizo njia mbili za kutumia akili pamoja na moyo. Kwa hiyo nimekwambia nimeandika vitabu vingi, lakini bado sijapublish. Vingine bado ninataka nihakikishe kwamba moyo wangu umeridhika kwamba hichi kitabu nikikitoa kinaweza kumsaidia mtu. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kinanifanya nisipublish vitabu ambavyo tayari nimeviandika.
Labda kabla hatujahitimisha, ni labda unatoa maoni gani kwa vijana ambao sasa hivi tunaona vijana wengi hawajapata ile elimu, wamekaa mitaani wakifikiria kwamba wanasubiria labda ipo siku watakuja kuajiriwa, lakini wewe hapo umeshajiajiri. Je, ni maoni gani unatoa kwa vijana ambao unaona maoni yako ukiyatoa unaweza ukawasaidia vijana hao wakaweza na wao kufikia malengo yao?
Kuna mambo mengi ambayo ningeweza kuyaeleza kuhusiana na vijana, lakini leo ningependa vijana waweze kuelewa kwamba kila mtu ambaye ameumbwa, yani ukishazaliwa ukaletwa duniani, maana yake Mungu tayari amekupa nafasi ya kufanikiwa. Kwa hiyo ni wewe kuweza kuitumia nafasi hiyo au kuacha na usifanikiwe. Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa waoga, hawataki kuanzisha biashara, hawataki kuanzisha ujasiriamali. Wamekuwa wanaogopa, wanasema sina pesa, wengine wanasema sina elimu. Lakini historia zinaonyesha kwamba kuna watu wengi ambao wamefanikiwa na walikuwa hawana pesa wala hawana elimu. Na tafiti zinaonyesha matajiri wote duniani, matajiri wengi duniani ni wale ambao wala hata hawajamaliza vyuo vikuu. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kumsisitiza kijana ambaye anaangalia Msalu TV ni kwamba ajue kwamba ana uwezo na ana nafasi zote za yeye kufanikiwa. Kwa hiyo asiogope, na kama amefanya biashara na amefeli, asiogope kurudia, arudie mpaka afanikiwe. Tunatakiwa tufeli mpaka tufanikiwe. Haina maana ya kuwa muoga kwenye kufanya biashara. Kwa mfano tukisema kwamba tunaogopa kuanza biashara, mtu kama rais wa Marekani Donald Trump alishawahi kufeli mara nyingi sana, na aliwahi kudaiwa pesa nyingi kuliko mfanyabiashara yoyote duniani. Aliwahi kudaiwa zaidi ya dola bilioni 1, na aliendelea kufanya biashara mpaka leo tunamcelebrate kwa sababu hakuwa muoga kwenye kuanza na kufanya biashara. Hicho ndio ningependa kumwambia kijana ambaye anasikiliza Msalu TV leo.
Tukiachana na hayo maoni labda ambayo umeweza kuyatoa kwa vijana, labda kwenye kampuni yako hii ambapo wewe unatengeneza vitabu, kuna vijana ambao tayari umeshaweza kuwasaidia wewe ukaamua kuwasaidia kwenye kampuni yako ukawa unatengeneza nao vitabu, mwisho wa siku labda kuna kitu kidogo wanapata kutoka kwako?
By the way, biashara ya uandishi wa vitabu huwezi ukaifanya mwenyewe. Kwa hiyo kuna chain ya watu wengi hapa katikati wanapata faida kupitia uandishi wangu wa vitabu. Kuna watu wengi wanasambaza vitabu vyangu, Kuna watu wengi wanafanya proofreading, kuna watu wengi wanafanya editing. Kwa hiyo kupitia hiyo imeleta ajira kwa watu wengi, kwa vijana wengi ambao wanashirikiana na mimi. Kwa hiyo sifanyi mwenyewe, bali kuna wengine wanapata ajira kupitia uandishi wangu.
Mimi ni kushukuru, sina la ziada mpaka hapa tulipofikia kwenye mahojiano haya, lakini pia ni kushukuru wewe hapo kwa kuweza kutengeneza vitabu ambavyo umeona mimi nikitengeneza kitabu hiki kitawasaidia wale watu wote ambao wanahitaji labda kujifunza kupitia wewe. Mpenzi mtazamaji wa Msalu TV, kufikia hapa mimi sina la ziada, ni kusii tu uendelee kutazama vipindi vinavyoendelea kupitia Msalu TV.